Kutoka kanisa la Gilgal, karibuni kwa ajili ya wimbo mmoja. Wakati huo Penueli Kwaya mjiandae na mwe mekabidhi flash yenu kwa fundi mitambo. Vijana kwaya kutoka kanisa la Gilgal, changamke tupate kwaya hizo, baadaye tutamsifu na kumwabudu Mungu kwa nguvu ili tupate muda wa kutosha wa kusikiliza neno la Mungu. Vijana kwaya changamka. Ni kanisa la New Deliverance Church International, Utawala Center hapa Mwanza. Tunakualika mtu wa Buswelo kusikiliza habari njema za ufalme wa Yesu Kristo. Kwaya zingine mkiwa na flash peleka kule kwa fundi mitambo. Kwaya nilizozitaja hapa, Gilgal kwaya, karibuni sana, karibuni sana. Watu wa Mwanza karibu. Ni mkutano mkubwa wa Injili wa siku 5 wa miujiza na uponyaji. Njoo muone Yesu akiponya viwete. Njoo muone Yesu vipofu wakiona. Njoo muone Yesu akiganga waliokata tamaa. Karibu sana mtu wa Mwanza. Yesu leo amekutembelea. Karibu Gilgal Choir.
Amka, amka mama, amka, amka baba we, toke uko dhambini, Yesu anakuita, toke katika giza, uje katika nuru. Amka, hey, amka mama, wewe, wewe baba, amka wewe, wewe mama, wewe.
Hivyo ndugu zangu, mfuateni Mungu,
Kama watoto wapendwa,
enendeni mkiukomboa wakati.
Kwa maana zama hizi ni za uovu,
Zamani za ujinga mlikuwa wafu ninyi.
Bali sasa mmekuwa nuru katika Bwana.
Enyi ndugu zangu, mfuateni Mungu,
Kama watoto wapendwa,
enendeni mkiukomboa wakati.
Kwa maana zama hizi ni za uovu, bali sasa mmekuwa nuru katika Bwana.
Amka mama, amka baba, amka dada, amka wewe, amka, amka.
Amka ulalaye, toke usingizini, ufufuke kwa wafu, Yesu akuangaze.
Changamkeni wana wa Asaf, kifuatiwa na Dennis Bendi, jiandae.
Penueli, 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 kimbia. Haleluya, haleluya. Tunamalizia kwaya ya mwisho, changamka, muda wetu sio rafiki. Ni habari njema za ufalme wa Yesu Kristo. Watu wa Mwanza popote mlipo, karibuni sana, karibuni sana. Ni kanisa la New Deliverance Church International Utawala Center hapa Mwanza linakuletea habari njema za ufalme. Karibuni waimbaji, mna dakika chache ili tuende tukamsifu Mungu na kumwabudu na tusikie maneno ya uzima. Karibuni sana waimbaji. Penueli Kwaya.
Upanga, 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 upanga ni jina la Yesu. Linaharibu kazi zake muovu shetani. Upanga ni neno la Mungu. Linavuruga kazi zake muovu shetani. Upanga ni jina la Yesu. Linaharibu kazi zake muovu shetani. Upanga ni neno la Mungu. Linavuruga kazi zake muovu shetani. Tukilitaja jina la Yesu, mapepo yanakimbia. Tukilitaja neno la Mungu, watu waokolewa. Tukilitaja jina la Yesu, mapepo yanakimbia. Tukilitaja neno la Mungu, watu waokolewa.
Jina la Yesu ni upanga wa kuponya magonjwa, tena upanga ule ulao ukatao kuwili. Neno la Mungu ni upanga wa kuokoa watu, tena ni neno lenye nguvu la kuokoa watu.
Shetani analijua, mapepo yanalijua, wachawi wanalijua, magonjwa yanalijua. Shetani analijua, mapepo yanalijua, wachawi wanalijua, magonjwa yanalijua.
Paulo na Sila walipokuwa gerezani, walipoliita jina la Yesu milango ikafunguka. Paulo na Sila walipofungwa gerezani, walipolitaja neno la Mungu milango ikafunguka.
Maana linayo nguvu ya kuharibu kilicho kibaya, maana linayo nguvu ya kuharibu kilicho kichafu, maana linayo nguvu ya kuharibu kilicho kibaya, maana linayo nguvu ya kuharibu kilicho kichafu.
Paulo na Sila walipokuwa gerezani, walipoliita jina la Yesu milango ikafunguka. Paulo na Sila walipofungwa gerezani, walipolitaja neno la Mungu milango ikafunguka.
Hey, yeah. Maana linayo nguvu ya kuharibu kilicho kibaya, maana linayo nguvu ya kuharibu kilicho kichafu, maana linayo nguvu ya kuharibu kilicho kibaya, maana linayo nguvu ya kuharibu kilicho kichafu.
Tulitumie jina, tulitumie jina,
Haleluya, haleluya. Asanteni sana Penuel Choir. Asanteni. Mshangilie Yesu kwa makofi. Mpe Yesu makofi. Wageni wetu waalikwa, wachungaji, watumishi wa Mungu, viti vyenu viko hapa juu. Sasa nitumie fursa hii kumkaribisha mchungaji mwenyeji, Pastor Isaac. Karibu sana wapendwa, ni mkutano wa Injili wa siku 5. Karibu sana watu wa Mwanza. Wachungaji karibuni, viti vyenu viko hapa. Kanisa yetu iko hapo, New Deliverance Church International. Tunawaalika sana watu wa Mungu. Nikualike mchungaji mwenyeji Pastor Isaac, karibu uendelee na utambulisho.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Ai, naona watu wa nyuma hamsikii sauti. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Kweli ni furaha kubwa mno tunapokongamana mahali hapa siku ya leo, ikiwa ndiyo siku ya kwanza katika mikutano yetu ya Injili ambayo inayoanza leo hadi tarehe 10 ambapo ni Jumapili. Tunaomba kwamba mahali hapa kila siku upafanye kwamba ndiyo mahali utakuwa masaa kama haya ili kukutana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ningeomba wale ambao wanahisi kwamba Mungu yuko mahali hapa, kwamba Mungu ametamalaki mahali hapa, wewe ambaye unafahamu kwamba Mungu yuko mahali hapa, naomba uweze kusimama kwa miguu yako. Tufanye kitu kimoja kwa njia ya ishara kwamba tunaamini kwamba Mungu yuko hapa. Tutaweza kupiga kelele, tutaweza kupaza sauti zetu, tutapiga makofi, tutamshangilia Yesu kwa sababu, ngoja, kwa sababu yuko mahali hapa. Nitakwenda kusema 1 hadi 3. Kutoka hapo, vile unajua hivi ndivyo naweza kumshangilia mfalme wa wafalme, basi ufanye hivyo. Kama kumshangilia Bwana ni kuruka, ruka juu. Kama kumshangilia Bwana ni kucheza, cheza. Kama kumshangilia Bwana ni kupaza sauti, naomba kila mmoja kivyake ushangilie Bwana. Mko tayari? 1, mko tayari? 2, uko tayari? 3. Haleluya! Haleluya! Glory! Glory! Haleluya! Haleluya, haleluya! Sante Bwana Yesu. Hakika wewe uko mahali hapa. Tunakushukuru, tunakuinua. Haleluya. Asante, asante ndugu zangu. Naona watu kweli wametambua uwepo wa Mungu uko mahali hapa. Wacheni niwaambie, walio na huo ufunuo, mgonjwa, magonjwa atayaacha hapa. Walio na huo ufunuo, tatizo lolote ulilo nalo unaliacha mahali hapa. Kwa nini ninasema hivyo? Biblia inasema mahali popote Yesu alikwenda akatenda mema. Alipata wagonjwa akawaponya, wenye mizigo akawapumzisha. Kwa nini utambue Yesu uko hapa na uende nyumbani na mzigo? Haiwezekani. Hiyo tu kwamba umekiri Yesu yuko mahali hapa, muujiza wako tayari. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Naomba tukae. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Isaka. Nampenda Yesu. Nampenda Yesu kabisa. Kama kuna rafiki, mimi nimempata Yesu. Haleluya. Nashukua fursa hii niwakaribisheni nyote mahali hapa.
Hii ikiwa ndiyo siku ya kwanza katika mikutano yetu, ningetaka kila mtu ajihisi kwamba ako mahali panapofaa. Hata nyie ambaye mnasikia sauti hii mkiwa nyumbani ama mkiwa mbali, tunawakaribisha ili tujumuike wote katika mkutano na hata siku zinazofuata tupate kubarikiwa wote pamoja. Haleluya. Nataka nikuhakikishie kwa ahadi hii kwamba siku hizi hazitaisha kabla haujakutana na Mungu. Haleluya. Siku hizi za mikutano hazitaisha kama haujapokea unachokihitaji kwake Bwana. Kwa hivyo naomba uweze kuhudhuria, weza kuweka umakini wako, maana Bwana anakwenda kukutendea. Haleluya. Asante. Nashukuru kwa ajili ya wale ambao wanahudumia wimbo. Asante. Ndugu zangu mmenibariki. Mmenibariki mno. Ndugu zangu mmenibariki. Bwana Yesu awabariki. Ai, Girigari vijana mmenibariki. Bwana awabariki sana. Haleluya. Lakini kuna wale ambao walikuwa wanategemea kwamba watapata nafasi ya kuimba. Ndugu zangu, tuko na listi kubwa ya wanakwaya wetu na tunawaheshimu. Ila leo ikiwa siku ya kwanza, siku ya kwanza haikosi changamoto zake. Mahali tulifaa ndipo tusimamishe mhubiri, hapo ndiyo ibada imeanza. Kwa hivyo tayari mahali tuko sasa tunakula masaa ya mhubiri. Kwa hivyo naomba muweze tu mtuwie radhi. Kesho mkutano utaanza kama ratiba yetu tumeipanga. Haleluya. Saa 9 hata kwaya nyingi iwezekanavyo wataweza kuhudumu mahali hapa. Wale ambao walikuwa wametarajia kuimba na hawakuimba, mmetuia radhi. Haleluya. Kesho ni siku, na ninawaambia kesho mtapata nafasi. Haleluya. Asante sana. Kwa hivyo nichukue fursa hii kukaribisha kila mtu. Wale ambao ni wa eneo hili letu la Buhira, tunawakaribisha katika mkutano huu. Na wale ambao wametoka maeneo jirani, kutoka Bujingwa, kutoka kule Busweru, wale wametoka Kangae, wale wametoka Nsumba, kuna wale wametoka Kiseke, kuna wale wametoka kule Ng'ambo, kule Kabwaro, na kila mahali ambapo tumetoka maeneo jirani hapa, karibuni sana. Haleluya. Zaidi tuna wageni ambao wametoka nje ya mji huu wa Mwanza. Tuna wageni kutoka Musoma. Hebu tuweze kushangilia wageni wetu kutoka Musoma. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunao wageni ambao wametoka kule Arusha. Hebu tuweze kuwashangilia. Naona baadhi yao hapa mbele. Tuwashangilie wageni wetu. Mbona wewe hushangilii wageni Bwana? Haleluya. Amen, amen, amen. Kuna wale ambao wametoka sijui sehemu gani, wengi wao wako njiani wanakuja, maana kama vile nimetaja siku ya kwanza ya mikutano kuna kuanga na changamoto zake. Wako njiani. Kesho tuna wageni wengi wengi wengi, lakini hata hivyo Bwana ni mwema. Kesho tutakuwa wote. Bwana asifiwe. Basi nichukue fursa hii kuwatambulisha wachungaji wote ambao wako katika kikao hiki. Haleluya. Tuna wachungaji wa eneo letu la Busweru. Naomba wachungaji wote kutoka Busweru, haleluya. Wachungaji kutoka eneo letu la Busweru, tuinue mikono yetu. Mahali uliposimama, simameni wachungaji wetu. Simama, wale wako huko, just wave. Weka mkono wako juu. Wachungaji wetu, hebu tuwashangilie wachungaji. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunao wachungaji ambao sio wa Busweru lakini ni wageni wamekuja Busweru hasa kwa sababu ya huu mkutano. Hebu wale ambao ni wa Mwanza na maeneo jirani tuweze kuwashangilia wale wachungaji wetu. Hebu tuweke mikono yetu pamoja tuwashangilie wale wachungaji. Haleluya. Zaidi ya hao tuna wachungaji ambao wametoka nje ya nchi ya Tanzania. Haleluya. Ati nimesema nini? Tuna wageni kutoka nje ya mipaka yetu. Bwana Yesu asifiwe. Baadhi yao na namba yao kubwa wako mahali hapa, na wengine najua wako huko ndani ya watu. Wachungaji wetu, naomba tusimame.
Naomba tusimame. Haleluya. Hebu tushangilie wachungaji wetu. Hebu tuwashangilie wachungaji wetu. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana wachungaji. Haya, tukifika hapo tuna wachungaji wengine sio tu wa nje ya Mwanza, samahani nilisahau hiyo. Kuna wale ambao wametoka kule mbali kidogo, lakini si hapa Mwanza. Sijataja maaskofu, nasema wachungaji wale ambao wako hapa. Naona tuna mchungaji ambaye ametoka kule Sirare. Naona mchungaji mwingine kutoka wapi? Hebu tumshangilie mchungaji wetu. Haleluya, haleluya. Na wale ambao wako huko, tafadhali kama wewe ni mchungaji ambao uko huko, hapa kuna nafasi ya wachungaji, tunawasihini tafadhali, njoo tuweze kushirikiana katika hii huduma na baraka ya Mungu pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Basi sitaendelea sana kwa sababu muda hauko upande wetu. Natambua uwepo wa kila mmoja wetu, wale ambao ni wa karibu na wale ambao ni wa mbali. Kuna viongozi wa utawala, wote tunawakaribisha na tunatambua uwepo wenu mahali hapa. Huenda kwa sasa ama kwa leo tusiweze kujua kwamba uko hapa, lakini kesho tutakutambua ikiwa tutafahamishwa kwamba uko pamoja nasi. Utawala unafahamu kwamba tuko hapa, tumepewa idhini, tumepewa hiyo idhini ya kufanya kile tunachofanya mahali hapa, na tunashukuru kwa sababu ya taifa yetu tukufu kwa kutupa nafasi ya kuja kufanya mkutano huu mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana wabariki sana. Lakini sasa ningetaka kuwatambulisheni mke wangu mpendwa. Haleluya. Ambaye tunayefanya kazi pamoja. Naomba mke wangu njoo hapa ili uweze kuwasalimia watumishi wa Mungu na kuwakaribisha katika mkutano wetu.
Asante, asante. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Asante, nawapenda nyote. Nafurahi sana kuwaona. Nafurahi sana kwa sababu ya kuitika mwito wa kuja na kuwekwa huru na kukutana na huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yes, mimi naitwa Mchungaji Alice na huyu hapa ni mume wangu, na tunafurahia Bwana. Tumetokea Kenya lakini sasa tumekuwa wakaaji wa hapa. Tumeweka madhabahu pale kwa ajili ya Bwana. Tunamshukuru Bwana sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru sana, tunajihisi katikati yenu tumekaribishwa. Sisi sasa sio wageni bali ni wenyeji wa Buhila. Bwana asifiwe. Tunafurahi sana kuwa miongoni mwenu, na pia tunatarajia tutabarikiwa pamoja nanyi. Bwana amekusudia kutenda mambo mema. Anapotenda katika mji huu, anatembea kila mmoja wetu. Sisi ni kati ya wale ambao watatendewa mema. Bwana asifiwe. Bwana wabariki sana mnapozidi kutarajia na kupokea kutoka kwa Bwana. Asanteni.
Haleluya. Hebu tuweke mikono yetu pamoja tumshangilie mama mchungaji. Shangilia huyo mkwe wangu. Haleluya. Asante sana. Basi bila kuchukua muda, nataka tu niwaambie kwamba ndugu zangu, siku ni hii. Haleluya. Siku hii tumeitangaza sana, tumetembea, tumewakaribisha watu kwa neno la mdomo, wengine tumewapa vipeperushi, wengine tunatangaza hata sasa bado gari naendelea kuwakaribisha. Nashukuru sana kwa sababu ya kukubali mwaliko huu. Haleluya. Mungu akubariki. Haleluya. Najua haukuja kuona kitu kingine, ulikuja ukutane na Bwana. Mungu na akutane na hiyo haja ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa naomba tu tuweze kufanya kitu kimoja. Kuna watumishi wa Mungu ambao tutakwenda kutambulishwa kwao na baba yangu ambaye ndiye baba yangu katika huduma, atakuja kututambulishia ama kuleta kwetu maaskofu, hasa wale ambao tunahudumu pamoja, lakini hata wengine wote atakuja kuwatambua. Kwa hivyo hakuna mtu ameachwa nje. Lakini kabla tufanye hivyo, nataka tukaribishe praise and worship team wapate kutuongoza. Jameni, tumekuja hapa kumwadhimisha Kristo. Mnaabudu bila kipimo. Umepe uhuru wote unao, maana bila kumwadhimisha Yesu hakuna kingine tumekuja hapa kufanya. Kwa hivyo karibuni ili tuweze kuabudu Bwana. Wote tuweze kunyanyuka, Okay, samahani.
Napewa mwongozo kidogo, samahani, kwamba tupewe utambulisho alafu wanakwaya ama worship team wapate kutupeleka katika hatua hiyo nyingine. Hallelujah. Sijui kama tuna maiki nyingine ama ni hii moja tu. Haya, asante. Karibu baba yangu. Hebu tuweze kumkaribisha baba yangu. Huyu ndiye baba amenishika mkono katika hii huduma mnaona tukifanya hapa. Hebu tuweke mikono yetu pamoja. Haleluya. Bwana, we ungejua ni nini ungefanya vizuri zaidi. Haleluya. Asante. Karibu sana baba yangu. Asante.
Asante. Asante. Jamani, hebu tumpigie Yesu makofi ya maana iwapo unaweza. Makofi ya Yesu, tunainua mikono juu, tunampigia Yesu. Watanzania tupigeni vigelegele. Wakenya pigeni nduru ikiwezekana kwa Yesu. Hapana, hiyo sio shangwe hapa. Bwana asifiwe. Tunaweza kumpatia Yesu shangwe na vigelegele. Watanzania mnaweza kupiga vigelegele. Wakenya mnaweza kupiga nduru. Haya, tumpigie Yesu shangwe, makofi, vigelegele. Pigia Yesu nduru. Haleluya. Bwana asifiwe. Nasema tena Bwana asifiwe. Tunapenda kumshukuru Mungu sana kutupatia nafasi ya kuwa katika viwanja hivi sasa kuileta habari njema ya Yesu Kristo iwezayo kufungua na kuweka watu huru. Tunapenda kuwashukuru watu wa mji huu hasasa kwa kukubali kuja kwenye mikutano hii, na zaidi tunapenda kuwakaribisha wale walio karibu na walio mbali ambao bado hamjaja kwenye viwanja hivi. Karibuni sana, tuko hapa kuanzia leo mpaka Jumapili, na tunaamini kabisa kwamba injili inayokwenda kuhubiriwa mahali hapa itamweka kila mmoja wenu huru na kuweza kubariki maisha yenu. Biashara za maeneo haya hazitabaki vile vile, jamii za maeneo haya hazitabaki vile vile. Tayari anga limeanza kubadilika. Yesu anachukua usukani mahali hapa, maisha yetu yanabadilika. Kila mmoja sema amen, amen, amen. Kabla hatujasikia neno la Mungu na hatimaye kabla mhubiri hajaja, baada ya waimbaji kutuongoza katika wimbo mmoja pengine na mwingine wa kuabudu, ningependa kuwatambulisheni kwenu askofu mkuu wa kanisa hili la New Deliverance Church hapa Tanzania. Lakini kabla sijafanya hivyo, napenda kumshukuru mchungaji Isaka na mke wake Alice pamoja na watoto wao kwa kukubali mwito wa kuja kumtumikia Mungu katika taifa hili. New Deliverance Church haijaanza na mchungaji Isaka na mke wake. Ni dhehebu ambalo limekuwepo hapa Tanzania. Lina matawi mengi tu katika mikoa tofauti na wilaya tofauti katika taifa hili. Sisi tunakuja kama sehemu ya kazi ambayo tayari inatendeka. Ajabu ndiyo hii, ama baraka kubwa ndiyo hii. Askofu mkuu wa dhehebu hili la New Deliverance Church yuko katika mkutano huu, amekuja na mke wake na amekuja pia na naibu wake. Kama unashangilia, si unashangilia vizuri. Asante, nitawajulisheni tu sasa hivi kwa sababu ya wakati. Nitamwomba hata baba askofu atakapokuja hapa kesho, huenda watumishi wa Mungu watapatiwa microphone kusalimu watu, lakini baba askofu akija atatujulisha tu huyu ni nani, huyu ni nani, huyu ni nani. Kesho watapatiwa microphone kuwasalimu. Ndio baba askofu atafanya hivi. Mimi naitwa mchungaji Emmanuel Kokonyo, natokea kwenye mji wa Nairobi kule Kenya, mahali ambapo mchungaji Isaka na mke wake wamelelewa na kuja kuanza hii kazi nzuri mahali hapa. Vile vile tumekuja kutoka kanisani kwetu na watu zaidi ya 30 kutoka Nairobi wako hapa. Miongoni mwao ni viongozi na watumishi mbalimbali katika idara mbalimbali pale kanisani kwetu. Naomba mahali walipo tu wasimame, wapunge mkono namna hii. Wapunge. Nairobi crusade zetu zinaanza saa 12:30 jioni. Tumaliza saa 4 usiku. Hapa ninaona mnamaliza mapema sana. Tunasikia kama mnatukatia hewa. Sisi tunapenda neno la gizani. Manikodemasi wengi sana, tunabarikiwa masaa hayo. Hebu tupunge mkono hewani, hewani jamani, watu wa Nairobi, tuwapigie makofi. Kesho mtawaona hapa juu.
Watanzania jamani, si tuwakaribishe watu wa Nairobi hapa. Safi kabisa, Mungu awabariki. Mungu awabariki. Ningekuwa yani siishi Nairobi, ningehamia Nairobi. Kama makaribisho ndio haya, ningehamia Nairobi kesho alafu nirudi mkutano jioni. Na itakuwa vizuri. Mke wangu yuko hapa, kesho najua atawasalimu kwa sababu ya muda haitawezekana. Alusi yuko hapa, mchungaji Lusi, punga mkono namna hii. Huyo ndiye mke wangu. Tuna wachungaji kutoka Nairobi kanisani kwetu pale Nairobi, tafadhali simameni. Mpunge, tuna kesho tutawataja kwa majina. Pungeni mkono namna hii hewani. Safi kabisa. Mbona tuwapigii makofi jamani? Asante, asante, asante sana. Nafikiri kitu nitakachofanya kingine ni kumleta tu hapa Baba Askofu Mkuu. Na anapokuja atatumia dakika moja kama mbili hivi ili tuweze kulileta neno la Mungu kabla masaa yale tuliyopatiwa na utawala yaweze kukamilika. Hivi tunavyoongea sasa hivi tuko live. Tuko live katika Joy Gospel TV ya Askofu Dickson Kaganga ambaye ndiye mchungaji ama mhubiri wa mikutano hii. Ametupatia watu wa eneo hili coverage kwamba tunaonekana Tanzania nzima na sehemu fulani Kenya pia tunaonekana. Si unaweza kupiga makofi yako? Haya. Mwambie jirani yako, mwambie, mgeukie huyo jirani yake aliyo pale, mwambie jirani, katika mkutano huu siwasikii mkiongea, mwambie huyo jirani kwa sauti, jirani, katika mkutano huu unaonekana Tanzania nzima. Mwambie kaa chonjo, kaa macho, sema amen. Patia Yesu makofi tena. Naomba tusimame kwa heshima, tumpokee Baba Askofu Mkuu wa kanisa la New Deliverance Church hapa Tanzania, Bishop Dr. Alexander kutoka Musoma, Tanzania.
Haleluya. Yu hai milele. Naomba tukae kwa sababu ya muda. Naheshimu sana muda. Awali ya yote naomba nimshukuru sana Mungu kutupa nafasi ya kumdhihirisha katika viwanja hivi. Na la pili, nishukuru sana taifa letu, viongozi wetu wa serikali yetu ya Tanzania kutupa nafasi ya kumweleza Mungu wetu aliye hai. Tumshangilie Yesu. La tatu, nimsimamishe mke wangu awapungie mikono kwa sababu muda umeenda. Huyo ndio. Lakini pia wana wa Asafu, simameni mshangilie Yesu. Hawa ni wanangu, timu ya Praise and Worship kutoka Musoma. Lakini pia naomba nimtambulishe mwanangu, hata kama mmemtambulisha, Mchungaji Mariam kutoka Sirari, nyosha mkono wako. Lakini nimtambulishe rafiki yangu na mpendo wangu, mtumishi mwenzangu, baba askofu msaidizi wangu Peter Koliko, simama, kutoka Arusha. Sasa nataka nimuite, mimi mwenyewe naitwa Alexander Werema Marwa. Nina majina 12, sitayataja yote. Kila jina lina maana yake. Sasa leo nafupisha kwa sababu ya muda, nataka kumkaribisha mtumishi wa Mungu kwa ajili ya neno. Kama mlivyosikia, mimi ndio mwangalizi wa makanisa yetu ya New Deliverance Church International Tanzania, na omba nisome neno la kumkaribisha mtu ili tuendelee. Tunapewa Zaburi 4.
Zaburi ya 14 mstari wa 3 anasema, toka mbinguni Bwana aliwachungulia wanadamu aone kama yuko mtu mwenye akili amtafutaye Mungu. Toka mbinguni Mungu, tangu zamani, tangu Adam na Hawa, Mungu anawachungulia wanadamu aone wenye akili, wenye maarifa ya kumtafuta Mungu. Nyinyi mjipigie makofi makubwa kwa sababu mna akili. Mmekuja hapa mna akili ya kumtafuta Mungu. Haleluya! Sasa ukiwa hapa ujue una akili. Sa mtu asija akakurubuni akili yako ya kumsikiliza Mungu ukaondoka. Ukiondoka kinyume yake huna akili. Lakini nataka nitangaze, jamani, mna akili, mjipigie makofi hapa. Jamani, huko mliko mjipigie makofi, mna akili. Jamani, kule barabarani mna akili, mjipigie makofi. Maana mmekuja kumtafuta mfalme wa wafalme ambaye mtumishi wa Mungu anaenda kusimama. Naomba usimame. Anaenda kusimama kueleza habari za Mungu aliye hai. Karibu, karibu.
Wa milele, wa uzima wa milele, milele, wa uzima wa milele, wa milele, wa uzima wa milele.
Simama, simama, simama. Pale ulipo naomba usimame. Naomba umheshimu Mungu, usimame. Baba mtakatifu, mfalme wa neema na rehema, mikononi mwako tunajikabidhi wote, lakini kipekee na mkabidhi mtumishi wako. Naomba upako maradufu, mambo yatendeke ambayo dunia inashangaa kwamba Kristo anainuliwa mahali hapa. Na kupa sifa na utukufu, kwa sababu wewe ni Mungu wangu ninayekuona ukitenda miujiza katika maisha yangu, na leo utatenda kwa ajili ya Mwanza hapa Busweli. Mbariki mtumishi wako anapoanza neno lako, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amina.
Haleluya. Kwa nini basi tusiimbe kapambio kamoja kaharaka fulani hivi?
Hallelujah.
Halafu nisikilizeni, upande huu kuna mashamba ya watu. Kwa hiyo tusikae kwenye mashamba ya watu. Wamepanda wenyewe mahindi. Tuna eneo kubwa la kutosha hapa. Kule nyuma mkipenda mkaja huku itakuwa jambo zuri sana. Lakini ukweli nitamani mpaka wa mwembe huu ndio eneo ambalo tumeheshimiwa kwenye mkutano. Yaani hatutaki tumalize mkutano afu majirani waseme unajua wale jamaa kweli kabisa walileta neno la Mungu lakini wametusababishia njaa. Si ndio jamani eh? Yaani hata siku nyingine tukiomba watupe heshima ya kusema jamani karibuni. Hallelujah. Come on, let's go.
Wa milele, wa uzima wa milele, wa milele, wa uzima. Alipiga makofi ya juu, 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 juu. Wa milele, wa uzima wa milele, wa milele, wa uzima wa milele, wa milele, wa uzima wa milele, wa milele, aye, wa milele, wa uzima wa milele, wa milele, wa uzima wa milele, oh, wa milele, wa uzima wa milele,
Wa uzima wa Kule barabarani sioni mkipiga makofi.
Wa milele, wa uzima wa
Oh Yesu wa uzima, oh Yesu wa uzima, oh hale wa uzima, oh Yesu wa uzima, oh wa uzima, oh Yesu wa uzima, eh wa uzima, oh Yesu wa uzima. Mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu. Inua Yesu, inua, inua Yesu, inua, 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 inua. Bariki, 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 bariki. Ay, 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 ay. Kamata kitambaa chako, kamata kitambaa chako. Tunakwenda kupeperusha bendera ya Yesu. Mara moja tu tunamalizia, tunapeperusha bendera ya Yesu. Haleluya. Kamata kitambaa chako, kamata kitenge chako. Wapi wa mama, wapi wa baba?
Hiyo, namna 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 hiyo. Kwa Yesu. Wapi vijana? Wapi vijana? Wapi vijana? Ai, ai. Achi, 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 achi. Ay, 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 ay. Achi, chi, chi, achi, achi, chi, chi, achi, chi, chi, chi.
Amen. Tumpigie Mungu wetu makofi makubwa. Ukae vizuri tafadhali, utulie, tusikilize maneno ya Mungu. Ninaitwa Bishop Dickson Kaganga, natokea Zanzibar yahe. Nimeokoka na mpenda Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mchungaji wa kanisa la ZICC, ni kanisa la Tanzania Assemblies of God. Kwa neema ya Mungu pia ni mmiliki na mkurugenzi wa television inaitwayo Joy Gospel TV ambayo iko kwenye kingamuzi cha Azam Other Channels namba 5 na tuko live. Lakini pia tunapatikana kwenye YouTube, unaweza ukasubscribe kwenye YouTube channel yetu na tungefurahi sana ukisubscribe. Hilo neno ukilitaja mara tatu tatu unaweza kusikia jino linang'oka, subscribe. Natamani Waswahili wangelitungia neno la Kiswahili subscribe. Subscribe YouTube channel yetu Joy Gospel TV. Ukifanya hivyo, mahubiri haya yote na mengineyo mengi yanapatikana huko kwenye YouTube channel yetu. Nimeoa, nina mke mmoja Esther, na nina wajukuu wawili na watoto wawili. Miaka imeenda sana, lakini bado Mungu ni mwema. Nasema hivi, bado Mungu ni mwema. Natambua uwepo wa wachungaji na maaskofu na watumishi wa Mungu mlioko hapa, lakini ukweli waheshimiwa wakubwa kabisa kuliko wote ni wale ambao wataokoka leo. Yaani hao ndio waheshimiwa kuliko wote. Jamani, amina watu wa Bwana. Kwa sababu hao ndio wamesukuma ili jambo liwepo leo. Sisi tumetoka Zanzibari, wengine wametoka Kenya, wengine eneo mbalimbali ya Tanzania. Haijalishi hata kama ataokoka mtu mmoja. Mimi huwa nimehubiri mikutano mikubwa sana, lakini pia nimehubiri mikutano midogo, na huwa natumia nguvu ile ile kwamba hata akaokoka mtu mmoja, tukatumia milioni 30 za Tanzania, sio za Kenya, milioni 30 za Tanzania tukatumia, watu akaokoka mtu mmoja, bado hatujapata hasara. Kwenye hesabu ya Mungu bado hatujapata hasara. Nasema hivi, kwenye hesabu ya Mungu bado hatujapata hasara. Kwa sababu Biblia inasema nafsi ya mtu mmoja ina thamani kuliko kitu kingine chochote. Yesu anasema mahali fulani, anasema itamsaidia nini? Itamfaa nini mtu kama atapoteza uhai wake na akaipata hii Mwanza yote na Geita na Shinyanga huko kwenye dhahabu? Hata itamsaidia nini? Yaani kwenye hesabu ya Mungu bado utakuwa umepata hasara. Kwa nini? Kwa sababu nafsi yako wewe ni ya milele. Hivi vyote unavyoviona vitapita. Fedha itapita, magari yatapita, majumba yatapita, lakini nafsi yako wewe ni ya milele. Sema amina, watu wa Bwana. Kwa hiyo hata kama utaokoka wewe peke yako, mimi sitarudi Zanzibar na kusema nimekuwa na mkutano mbaya sana. I don't care. Kwa sababu mimi siku nilipookoka, my friend, niliokoka peke yangu. Nikiwa nimechoka kweli kweli, nimepigwa na dunia vibaya. Wangenidharau siku ile, wangekuwa wanakadharau kajamaa ambako katakuja kuwa kahubiri. Kajamaa ambako kana kanisa la watu zaidi ya 2000 Zanzibar yake, Zanzibar. Jamani, amina watu wa Bwana. Amina watu wa Bwana. Ka Pentekoste ka kwanza kaasilia kuwa na TV ambayo na mimi huko na counter mafundisho ya uongo. Mmoja alinipigia juzi maana ananitisha, ananiambia wewe, nikamwambia achana na mimi, wewe usikunitisha hata siku moja. Yaani mimi mwenzako roho ya hofu niliachaga zamani.
Mimi nilikuwa askari wa jeshi la ulinzi wa wananchi wa Tanzania. Sasa na Uganda nimeenda na risasi zikakwepa kwepa. Sasa unanitishaje leo my friend? Yaani kweli mtu mzima anamtishia nyau? Yaani tuache kusema ukweli, sema amina watu wa Bwana. Kwa hiyo nilikuwa namtambulisha mke wangu anaitwa Esther. Ni Msukuma, amenambia nikija huko niwagishe mlemhola seba kujiwe. Kwa kweli alinituma ananiambia niwasalimie Wasukuma. Na ni lazima mtanichinjia mbuzi, mimi ni mkwe yenu. Yaani siwezi, nitatokaje hapa bila kuchinjiwa mbuzi na nimeoa Msukuma? Lazima mbuzi aanguke. Jamani, amina watu wa Bwana. Nichukue nafasi hii pekee kumshukuru sana mchungaji Kokonyo na mke wake. Huyu mtu tumesoma naye miaka ya zamani sana Nairobi. Yeye akiwa kijana fulani hivi na sisi tulikuwa ndio kaka watu wazima. Sasa huko ndio tulikuwa tunachunga hawa vijana hawa. Tukiona chuoni amekaa sana anaongea na binti muda mrefu tunamuita Kokonyo. Sasa mbona umekaa naye sana yule? Anasema tunabadilishana mawazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Miaka mingi baadaye tumekuja kukutana Arusha. Nilikuwa nahubiri Arusha na akanialika kuja Mwanza. Na mimi sikupinga, nikasema sawa. Siku zimeenda, hatimaye leo nimekuja. Thank you so much Brother Emmanuel. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tusome maneno ya Mungu. Unajua leo ni utangulizi kama alivyosema mchungaji mwenyeji. Ni kushukuru sana kwa mapokezi na maandalizi na everything. Kwenye kitabu cha Wafilipi sura ya 2 mstari wa 9 Biblia inasema hivi. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 9. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno akamkirimia jina lile lipitalo kila jina. Na kwenye Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 12 Biblia inasema wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Mungu, ninakuheshimu kwa ajili ya maneno yako. Nanyenyekea chini ya mkono wako Baba, na kuomba ukayathibitishe kwa ishara na miujiza. Nasimama kinyume na mamlaka zote za ulimwengu. Naachilia neema ya Mungu, naachilia uwezo wa Mungu, naachilia nguvu za Mungu. Anga hili likafunikwe katika jina la Yesu, na kila mwanadamu aseme amina. Sema amina. Sema amina. Unajua leo ni utangulizi na nilitamani leo tufahamiane, kwa sababu wahubiri siku hizi tuko wengi na tuko wa kila sampuli. Kwa hiyo ukiona tu mtu amekita jukwaa, inawezekana mtu anaanza kufikiri inawezekana itakuwa vile, itakuwa vile, itakuwa vile. Kwa hiyo natamani kujitambulisha. Na katika kujitambulisha nitafanya mambo mawili. Jambo la kwanza, nitaeleza kile ambacho sitafanya, ili kama ulikuwa una matarajio ya hicho useme ya kwamba kumbe hili jambo halipo. Na jambo la pili, nitaelezea kile nitafanya, ili kama hukuwa na matarajio nacho uanze kufuga hamu. Kile ambacho sitafanya, jambo la kwanza, sitahubiri habari ya dini. Yaani sitahubiri habari ya dini yangu, wala sitahubiri habari ya dini yako, wala sitahubiri habari ya dini ya mtu mwingine yeyote. Kwa nini? Kwa sababu nimekomaa kiasi cha kutosha kumjua Mungu kwamba hana dini. Mungu hana dini. My friend, Mungu sio Assemblies of God. Mungu sio Redeemed. Mungu sio Deliverance. Mungu sio Mluteri. Mungu sio Mroma. Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili. Jamani, amina watu wa Bwana.
Kwa hiyo kama una wasiwasi na dini yako, nataka nikuhakikishie, I will not talk about your religion. Sitazungumza habari ya dini yako, kwa sababu kwanza Mungu hajaniita kueneza dini. Biblia haijatupa maagizo nendeni mkaeneze dini. Imesema nendeni mkahubiri Injili, na Injili ni habari njema. Hakuna anayenielewa. Sema amina watu wa Bwana. Sema amina watu wa Bwana. Lakini sitahubiri dini kwa sababu pili, tatizo la mwanadamu sio dini. Wanadamu ya hewa na dini. Ukienda kwenye gereza kubwa hapa Mwanza laitwa nini? Butimba. Segerea iko Dar es Salaam. Ukienda kwenye gereza la Butimba unakutana na akina Joni, na akina Yusufu, akina Maganga, akina Werema. Na nikwambie, na dini zitaanzishwa huko. Lakini ukisikia stori zao utashangaa, walikuwa wana dini lakini waliua. Walikuwa na dini waliiba. Tatizo la mwanadamu sio dini, kwa sababu dini hata wakati wa Yesu Kristo ilikuwepo. Soma Biblia vizuri. In fact, waliomsulubisha Yesu walikuwa ni watu wa dini. Nasema walikuwa ni watu wa dini. Tatizo la Mtanzania sio siasa, tatizo la Mtanzania sio dini, anamhitaji Yesu. Nasema anamhitaji Yesu. Sitahubiri habari ya dini kwa sababu hakuna dini inayoweza kumwokoa mwanadamu, my friend. Hakuna dini ilikufaga kwa ajili ya mtu mwingine yeyote. Hakuna kiongozi wa dini alikufa kwa ajili yako. Hata mimi ikitokea hatari hapo utaniona natafuta njia. Siwezi kufa kwa ajili yako, my friend. Upendo wangu utaishia kukuhubiri Injili. Jamani, amina watu wa Bwana. Lakini kikiwaka hapa eti nakaa nasema niueni mimi au acheni. Mimi nakimbia namfuata Esther wangu. Jamani, amina. Amina watu wa Bwana. Lakini kuna mwanaume mmoja alikufa kwa ajili yako, kwa ajili yako, kwa ajili yako. Jamani, amina watu wa Bwana. Ayayayayaya. Mbili. Kwa hiyo kwanza sitahubiri dini. Mwambie jirani yako, mchungaji atahubiri habari ya dini. Mbili, sitahubiri siasa. Viongozi wetu wa serikali muwe na amani. I'm not a politician. Sijawahi kufanya siasa. Sitakaa nifanye siasa. Mimi nitaihubiri Injili. Nasema nitaihubiri Injili. Pale Zanzibar ninapoishi nimefanya fanya tu jambo kwenye community. Kwa hiyo wazee siku moja wakanijia. Wazee wa chama. Wakasema tunakuomba askofu kwenye kikao. Na mimi ninaheshimu, nikaenda. Wakanambia, bwana, tunataka safari hii wewe ndio ugombee ubunge. Nikasema wow. Wow, wow, wow. Nikawaambia asanteni sana kwa kunitakia mema, lakini mtakuwa mmenishusha cheo sana. Mbunge anawakilisha tu jimbo, lakini mimi mchungaji ni mchungaji wa dunia. Hakuna anaelewa. Sema amina watu wa Bwana. Na by the way, nina experience ya wenzetu waliokwenda huko, mambo yao hayakwenda vizuri sana. Yaani ni vigumu kumtumikia Kaisari na Mungu at the same time. Nikamwambia wazee, with all respect, na waheshimu sana, lakini niacheni nihubiri Injili. Niacheni nihubiri Injili. Kwa hiyo sitahubiri siasa, nitahubiri habari ya Yesu Kristo. Tatu, jambo ambalo sitafanya la tatu, sitagawa wala kuuza mafuta ya upako. Kama umekuja unatarajia mafuta ya upako, my friend, sina. Sitauza wala kugawa maji ya upako. Mimi sitauza wala kugawa. Siku hizo wameongeza kuna asali ya upako. Mimi utanisikia nina udongo, nina chumvi, ninalo jina la Yesu Kristo. Ninalo jina. Ya. Jamani, amina watu wa Bwana. Kwa Kwa hiyo kama umekuja unatarajia utapata kachupa kama mafuta kwa kutoka kwa Bishop Kaganga, sina. Jamani, amina. Mtu mmoja akaniuliza akasema, lakini wewe Kaganga, mbona unapambana na mafuta? Nikasema mimi sipambani na mafuta, naeleza kile mimi ambacho sina. Sasa ni tatizo kueleza hicho sina. Nikisema sina mafuta ya upako ni tatizo. Kama wewe unayoendelea nayo, mimi sina. Kwa sababu tatizo, kuna shida mbili. Listen to me guys, kuna shida mbili. Shida ya kwanza ni kwamba hivyo vichupa vinazidi kuongezeka. Yaani walianza na maji kidogo, angalau kwenye Biblia unaona kama yapo mafuta mafuta kidogo. Sasa hivi wanakwenda kwenye chumvi, udongo, asali, kweli asali, keki, kanda mbili, wanaenda underwear, wahuni hawa. Kwani nadhani nimesema nini? Hujasikia? Wahuni. Piga kelele, sema yes. Wahuni. Alafu jamani, hebu let's think critically. Hebu tuwe logically kidogo. Ikitokea wewe umepandishwa cheo, umekuwa mkurugenzi wa kitengo fulani na umeokoka, unampenda Yesu, umehamia kwenye hiyo ofisi, watu wanakupokea pale, wanakupeleka kwenye ofisi, halafu unajua wafanyakazi wao wanachungiliaga, huyu mkurugenzi mpya ni nani, anafanya nini? Wamesha kukabidhi ofisi, wanaongea, wanaondoka, wanakuchungilia, wanakuta huko na tuchupa. Watasemaje? Na tatizo sio kuwa una kachupa kamoja, una kachupa kakaganga, kakokonyo, kawerema. Na kila mmoja anasema kachupa kangu ndio kana nguvu. Lakini jina la Yesu liko moja. Ay, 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 ay. Jamani, amina watu wa Bwana. Wanakukuta mkurugenzi, wanasema ay, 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 analoga. Wanaona unachukua na tuchumvi, unachukua na tuudongo, wanasema analoga. Lakini wakikukuta umeingia kwenye ofisi, halafu umefunga mlango, halafu unasema Baba uliye mbinguni, ninaiweka wakfu ofisi yangu katika jina la Yesu, ninaweka wakfu kiti changu katika jina la Yesu. Watasemaje? Jamani, huyu mkurugenzi mtu wa Mungu. Ampigie Yesu makofi Bwana. Mbona umekasirika? Unako nini my friend? Mimi sijasema ukatupe, nimesema mimi sina. Maana kuna watu naona wameanza kunikasirikia hapa. Wanatuchupa hapa watu hapa. Sasa wadada kwenye tubegi chap. Tunawaheshimu kweli kina mama ametuzaa, lakini jamani mwege na misimamo bwana. Akija hiki humo, akija wiki humo, ikija mafuta upo, kula udongo humo, kula chumvi humo. Sabuni sijui ya nini. Akina mama, shikamoni jamani, mmetuzaa. Unajua sisi tunawaheshimu sana akina mama, walituzaa halafu tukawaoa. Si ndio? Mimi nimezaliwa na mwanamke, si ndio? Halafu nimeoa nani? Si lazima niwaheshimu. Mna double anointing. Sema amina watu wa Bwana. Sema amina watu wa Bwana. Kwa hiyo nisikilize vizuri. Sina kichupa cha mafuta. Sitahubiri habari ya dini. Sitahubiri habari ya siasa. Lakini nitafanya nini? Jambo la kwanza, nitalihubiri jina la Yesu Kristo. Nasema nitalihubiri jina la Yesu Kristo. Nitalihubiri jina la Yesu Kristo. Kwa nini? Kwa sababu kwanza Mungu ametoa mamlaka akampa Yesu Kristo. Tumesoma kwenye Wafilipi 2:9. Biblia inasema kwa hiyo Mungu tena alimwadhimisha He exalted him. Alimuinua. Halafu si tu alimwadhimisha, akamkirimia jina lipitalo kila jina. Jamani, amina watu wa Bwana. Hivi unaelewa mamlaka iko kwenye jina? Nikichukua checkbook nikisaini nikasema mpatie huyu milioni 5, hiyo imeenda. Kwa nini? Jina lina power. Jina lina mamlaka. Ikija barua hapa imesainiwa na Mama Samia, anasema Kaganga, kwa sababu unahubiri unasaidia Watanzania, basi benki kupatie milioni 50, hiyo imeenda. Kuna nguvu katika jina. There is power in the name. Iko nguvu katika jina. Na ndio maana nisikilize, magonjwa yana majina. Mtu akiambiwa tu hospitali una kansa, lile jina kansa, saratani, inaanza kumuua. Sitasahau siku moja vijana wakanijia pale Zanzibar, wakaniambia, baba askofu, tunaomba utusaidie. Nini? Akasema kuna mwenzetu mmoja anataka kujiua. Nikasema muongo huyo, hawezi mtu kujiua, asemagi, anawasumbua tu. Yaani ukisikia mtu anasema mimi najua, wewe achana naye, mwambie chukua kamba hiyo, tuambie tu mti gani. Hakuna, hasemagi. Sasa baadaye nikamwambia mleteni. Walipomleta ni kijana tu. Ananiambia mimi nataka kujiua. Nikamuuliza kwa nini unataka kujiua? Anasema mimi naona maisha hayana maana. Nikamuuliza kwa nini unafikiri maisha hayana maana? Anasema mimi na ukimwi mimi. Nikamwambia umejuaje kwamba una ukimwi? Akasema kumbe alikuwa na kamdada mahali fulani. Sasa yule mdada akafariki. Anasema Bishop, mimi nimehudhuria, nimewenga ni yule mwiti umekuwa kilo 2. Mimi na ukimwi, mimi nakufa mimi. Mimi nikamwambia hivi, rafiki yangu, hata mimi nakuunga mkono. Maisha hayana maana. Tafuta kamba kajiue. Lakini kabla ya kujiua, maana alikuwa hataki kutoka ofisi, sasa tunafanya nini? Tumekaa masaa. Nikamwambia kabla ya kujiua twende hospitali. Wakithibitisha kwamba unayo, mimi nataka nimpeleke kwa wataalamu, maana wale wataalamu wa angaza wapo kule, wa saikolojia, wa kukansel watu. Kwa hiyo nikamwambia twende, nikambeba kwenye gari, nikampeleka hospitali. Walipompima baadaye anatoka ananiambia Bishop, haleluya. Namwambia nini? Sina. Nikamwambia mjinga, kajiue sasa. Magonjwa yana majina. Mtu akiambiwa una AIDS, ukimwi, he's dying before dying. Anaanza kufa kabla hajafa. Kwa hiyo unaona kwa nini? Kwa sababu ya jina. Na ndio maana Mungu akampa Yesu jina lipitalo kila jina. Nisikilize mtu wa Mwanza, ukimwi una jina, lakini jina la Yesu ni kubwa kuliko ukimwi. Tatizo lako lina jina, lakini liko jina la Yesu Kristo. Shida yako ina jina, lakini liko jina lipitalo majina yote. Mungu hajasema kuna mafuta yapitayo mafuta yote, anasema liko jina lipitalo majina yote. Jamani, amina watu wa Bwana. Kuna mtu mmoja ananielewa, sema amina. Sema amina. Sitahubiri habari ya dini, sitahubiri siasa, sina vifaa vya kiroho. Nitalihubiri jina la Yesu kwa sababu kwanza Mungu ametoa mamlaka akamkirimia Yesu Kristo. Yaani unajua Watanzania tuelewe. Yaani hivi kama unaenda kwa Mama Samia, alafu Mama Samia anasema hivi, mamlaka yote nimempa Kaganga. Nenda kwa Kaganga ndugu yangu. Anakwambia huyo akisaini kitu kimeenda. Mungu mbinguni anasimama, anasema kwa kuwa huyu mwana, sikiliza, na alikirimiwa si tu kwa sababu alikuwa mwana wa Mungu, alikirimiwa kwa sababu alikuwa mwana aliyetii.
Kama utasoma muktadha wa andiko hili, unaanzia pale juu mstari wa 5, pale unasema iweni na nia hiyo hiyo ambayo ilikuwa ndani ya Kristo, ambaye aliona hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni jambo la kushikamana nalo. Baadaye anaendelea anasema alijinyenyekeza, naam, hata mauti, mauti ya msalaba. Na kwa sababu alinyenyekeza hata mauti ya msalaba, Mungu mbinguni akamkirimia jina lipitalo. Tunapochukua nguvu ya Mungu na kuireduce kwenye tumaji, si kumtendea haki Yesu. As we reduce the power of God to the water, hatutendi haki. Yesu alipokuwa anabatizwa nini kilitokea? Biblia inasema mbingu ikafunguka. Mbingu ilipofunguka, Roho Mtakatifu akashuka. Haikuishia hapo, sauti ikasikika, huyu ni mwanangu mpendwa nipendezwaye naye, msikieni. Jina linalopaswa kuhubiriwa ni jina la Yesu, my friend. Jina la Kaganga haliwezi kukusaidia lolote. Sawa bali ya jina langu, lakini jina la Yesu Kristo leo utafunguliwa. Jina la Yesu Kristo leo utapona. Jamani, amina watu wa Bwana. Jambo la pili, kwa nini jina la Yesu? Ni kwa sababu tumepewa jina la Yesu. Matendo 4:12 tumesoma, anasema wala hakuna wokovu. Maki maneno mawili haya. Wala hakuna wokovu katika mwingine yoyote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu. Huyo Mungu anasema hapana, there is no other name. Hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Kuna maneno mawili nataka nimalize. Kuna neno wokovu na kuokolewa. Ungesoma kwenye tafsiri ya Kigiriki ambayo ndipo Biblia iliandikwa kwenye Agano Jipya liliandikwa kwa lugha ya Kigiriki, ungekutana na maneno mawili, wokovu, soterio. It means to rescue, kumtoa mtu kwenye hatari. Ndicho hilo neno linatumika pale kwenye Kolosai 1:13. Inasema naye alituokoa, and he rescued us. Kwa mimi askari ninaelewa vizuri sana maana ya rescue. Maana askari mwenzenu ametekwa nyara na amezingirwa kwenye ngome. Hamwendi mkamwambia wale maadui, jamani tafadhali tuwaomba, tafadhali jamani mwachieni mwenzetu, unajua hajaoa hivyo. No, unakwenda with a rescue mission. Makomando wanakwenda wanahatarisha maisha yao ili kumwokoa mwenzao. My friend, pale kwenye bustani ya Edeni tulipotea. Pale kwenye bustani ya Edeni tuliharibikiwa. Adamu, tutazungumza hilo kesho. Adamu alipoasi wote tukaasi. Na ndio maana Yesu akaja akatukomboa. He rescued us. Piga kelele, sema amina watu wa Bwana. Sema amina watu wa Bwana. Anasema naye alitukomboa kutoka katika nguvu za giza, akatuhamisha, akatuingiza. Sio kwamba na kuokoa na kuacha hapo, hapana. Akatuokoa, akatuhamisha, akatuingiza kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake. Jamani, amina watu wa Bwana. Neno la pili sasa unakutana na neno kuokolewa, sodezo, to heal. Yesu anapokuja sio tu anaokoa roho yako, anaokoa na mwili wako. Ukimwamini Yesu Kristo, sio tu anaokoa roho yako, anakuponya na magonjwa yako. Ukimwamini Yesu Kristo leo, sio tu ataokoa roho yako, anakuponya na magonjwa yako, anakutoa kwenye tatizo. Wachawi hawatakusumbua tena, nguvu za giza hazitakusumbua tena, kwa sababu unaondoka na jina la Yesu Kristo. Unaondoka na jina la Yesu. Mtoto mmoja kule India alikuwa baba, wazazi wake wameokoka, kwa hiyo amekwenda kwenye Sunday school. Walimu wakamfundisha ya kwamba Mungu anaishi ndani yako. Watoto ni wazuri sana, they just believe. Kwa hiyo akawa anawaambia wenzake shuleni, unajua Mungu anaishi ndani yangu.
Wengine wanacheka, wengine wanamdhihaki. Lakini yeye akakaza, unajua, you know, God lives in my heart. Kwa bahati mbaya sana mtoto huyo akaanza kuugua. Walipompeleka hospitali wakagundua ya kwamba kwenye moyo wake kuna tundu kubwa, na kwa hiyo anatakiwa afanyiwe operesheni ya haraka sana. Wakampeleka kwa daktari bingwa kule India. This is a true story. Na walipompeleka yule daktari alikuwa hamwamini Mungu, anaamini science. Ukisema kuna Mungu anakuona ni mjinga, una akili. Kwa hiyo mtoto alipokuja akatambulishwa, huyu ndio daktari atakufanyia upasuaji. Akamuuliza mama yake, they will cut my heart? Akasema ndio. Will they see my God? Anamuuliza mama yake, watapasua moyo wangu? Ndio. Watamuona Mungu? Mama kwa sababu ameokoka akamwambia yes, they will see your God. Walipofika kwa daktari akamuuliza daktari, doctor, wewe ndio utapasua moyo wangu? Akasema ndio. Akasema will you see my God? Akasema what? Akasema, Mungu anaishi ndani ya moyo wangu. Yule daktari akacheka, akadharau, akarudi ofisini akasema walokole wajinga kweli aise. Wamemdanganya huyu mtoto. Mungu anaishi kwenye moyo wake. Wapi wapi Mungu wapi? Aliporudi mtoto akakaza, akamuuliza, doctor, are you the one who is going to operate me? Will you see my God? Daktari akapiga hesabu akaona kubali yaisha. Akasema nitamuona Mungu wako. Twende huko tukapasuane. Akampeleka kwenye theater. Operation ilifanyika 3 hours. Kwa bahati mbaya sana operation ile haikuenda vizuri. Daktari alirudi ofisini analia kwa sababu damu nyingi ilimwagika kwenye benchi. Na alikuwa na uhakika asilimia 99.9 huyu mtoto atakufa. Kwa hiyo alirudi ofisini anawaambia this boy will die. Na wamemdanganya ya kwamba sijui kuna Mungu, he is dying. Alipokuwa amekaa ofisini baada ya masaa mengi, to make the story short, watu manesi wakakimbia ofisini, wakamwambia nesi, I mean doctor, kuna saini ya uhai. Akarudi haraka, wanaangalia mashine ya pulse imeanza kupiga t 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 t. Dokta akawa haelewi nini kimetokea. Baada ya mwezi mmoja yule mtoto ametolewa, akakutana na daktari. Daktari alikuwa na mashada la maua anampatia kijana, akamuuliza the same question, doctor, did you see my God? Daktari mara akapiga magoti akasema, nimemuona Mungu wako ndiye aliyekuponya, ndiye aliyekuponya. Mtamuona Mungu wangu juma hili. Nasema sina mafuta, lakini mtamuona Mungu wangu. Nimemhubiri Yesu all over the world. Nimemthibitisha my friend. Nimemthibitisha my friend. Nasema nimemthibitisha. Unachohitaji ni kuamini. Siku moja niko airport Zanzibar. Can you imagine Zanzibar? Niko airport Zanzibar. Mama mmoja akaja mbio katikati ya watu, watu wamejaa, unajua tunasubiri ndege. Akaja akanipa mtoto. Sasa mimi nashangaa shangaa, ameshaniachia mtoto mkono. Halafu nashangaa ameshapiga magoti. Anasema, Bishop, nakuonaga kwenye TV. Mtoto wangu huyu madaktari wamesema hatatembea. Ninaomba muombee. I'm telling you my friend, mimi mwenyewe nikawa natamani mama tukutane kanisani, hapa kuna watu. Imani. Yaani yeye alini challenge mimi kwa sababu mimi kwa kweli angeniuliza ningemwambia chukua namba yangu njoo kanisani. Unajua kuombea watu katikati ya watu wengi hawaamini. Ngumu. Wengine wanacheka, wengine wanadhihaki, lakini nitafanyaje? Nimeachiwa mtoto. Ghafla nikajizoazoa, nikasema Mungu, wewe kama yule mama ambaye alikuwa anatokwa na damu, imani yake ilimponya, Baba mponye mtoto. Nikasema ndani ya moyo, Baba jitukuze.
Nikamuinua yule mtoto katikati ya watu, nikasema, Baba, katika jina la Yesu naomba umponye mtoto huyo. Madaktari wamesema hatatembea, lakini wewe ni msemaji wa mwisho, kauli yako ni ya mwisho. Nikamwambia mama, beba mtoto huyu. Huyu mtoto anatembea. Unajua mimi nilikuwa namwambia hivi, nenda kamjaribu nyumbani, hapa kuna watu. Lakini yeye hakusubiri nyumbani, akamshusha chini. Nikasema mama yangu kimeumana. Nikasema leo nimeweka kwenye kona. Yule mtoto akaanza kutetemeka, akaanza kutetemeka, watu wanacheka, watu wanadhihaki, ghafla nguvu zika. Sasa mimi hapo ndo niliomba maombi yale ya mwisho, nasemaga Mungu, mara hii tu usiniaibishe. Mungu, mara hii tu. Yaani moyo nasema msimamishe, msimamishe, sio kwa ajili yangu, kwa ajili ya imani ya yule mama. Baadaye kale katoto kakaanza ta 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 ta. Mama akaanza kulia kwa sherehe. Nisikilize, airport. Ulishawahi kupigiwa makofi na maadui zako? Yaani watake wasifanye nini? Yaani wanaanzaga hivi ta na huyu naye twende. Simama kwa miguu yako mtu wa Bwana. You'll see my God. Sasa niwaombe waheshimiwa mliokaa kwenye viti mvirudishe nyuma kidogo. Na watu wote kuanzia kule nyuma ya uwanja tusogee hapa mbele tumshukuru Mungu. Leo ni utangulizi, nataka tumshukuru Mungu kwa pamoja. Ndugu zetu mlioko kulia kule mnapopita mahindi ya watu, na waombeni msikanyage mahindi ya watu. Mimi ni mtoto wa mkulima, anaheshimu sana mahindi. Nikiona mahindi, sogea tafadhali watu wa praise. Kusiwe kimya sasa. Nataka mwanze worship. Msiwe mnakaa mbali na mimi. Mimi ni mtu wa worship jamani. Hallelujah. Gloria Basha. Nataka tuje tumwabudu Mungu pamoja. Sogea mpaka kwenye tuta hili hapa. La ili watoto hapa. Sogea tafadhali. Wahudumu nisaidieni. Saidieni kuhamasisha watu. Usije kwenye mkutano kama na wewe ni mgeni. Mimi imenitia moyo sana hapa Mwanza. Watu wa Mwanza ni watu wazuri sana.
Unaweza.
Wakati tunaimba tafadhali naomba sogea mbele. Hata kama uko ng'ambo ya kule sogea tafadhali.
Unaweza.
Mlioko barabarani sogea mbele tafadhali.
Mwokozi, unaweza Mwokozi, imba unaweza.
Inua mikono yako. Inua mikono yako tafadhali.
Yesu, unaweza.
Unaweza Mwokozi.
Bwana
Unaweza. Tafadhali naomba njoo, tunakusubiri wewe.
Yesu,
Naomba pita hii kamera. Kamera hii, nyuma ya kamera sitaki kumuona mtu. Nyuma ya kamera hii asiwepo mtu. Tafadhali sogea mbele ya kamera.
Unaweza.
Wahudumu saidia kuwasogeza watu tafadhali. Watieni moyo watu waje.
Bwana Yesu, wewe unaponya.
Oh yes, hallelujah.
Yesu, unaponya. Unaponya, Mwokozi. Unaponya, Mwokozi. Bwana Yesu, unaponya.
Watoto, watoto njoo hapa. Watoto njoo hapa. Usivuke kamera hii. Usivuke hii speaker. Rudi nyuma kidogo. Wasivuke hii speaker. Hallelujah.
Watoto, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Piga makofi kwa Yesu Kristo. Wangapi wameokoka hapa watoto? Ah, kweli? Nani hajaokoka? Wote mmeokoka. Mbona mnachopoa mboga kule jikoni? Kweli? Hamchukuagi mboga jikoni mama nani? Huyu anachukuaga. Me, I love the kids. Funika macho yako, nataka nikuombee. Sema, Bwana Yesu, ninatubu dhambi zangu zote na makosa yangu yote. Kuanzia sasa namkataa shetani na mambo yake yote, na kupokea wewe Yesu uwe Bwana na Mwokozi wangu. Asante Yesu kwa kuniokoa na kunifungua. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Funika macho yako nikuombee sasa. Wewe bado unaniangalia. Wewe bado unaniangalia my friend. Funika macho yako. Wewe unaniangalia. Weka mkono kwenye moyo. Moyo uko mkono gani? Kushoto. Okay, haya funika macho sasa. Wazazi, naomba inua mikono tuwaombee watoto. Ukisikia shuhuda za watoto jinsi wanavyoteswa, huwezi kuamini. Yaani shetani huwa anadili na watu kuanzia watoto. Yaani kwa hiyo watoto usiwadharau kabisa. Wako watoto wanaokoka kipindi kama hiki. Unaweza ukashangaa hii sala leo sali hapa. Miaka 10 baadaye nakwambia niliokoka kwenye mkutano wa Mzee Kaganga. Baba, katika jina la Yesu, nawaweka mikononi mwako watoto hawa. Nasimama kinyume na mamlaka zote za giza, mapepo, mashetani, nguvu za giza, nguvu za uchawi. Waachie watoto hawa, waachie katika jina la Yesu. Toka, mwachie mtoto, mwachie sasa in the mighty name of Jesus. Mungu, ninakushukuru kwa sababu ulisema acheni watoto waje kwangu, kwa kuwa ufalme wa mbinguni ni wao. Na watamkia neno la baraka katika jina la Yesu, amen. Tumpigie Mungu wetu makofi watoto. Sasa watoto, Bwana asifiwe sana. Sema kesho babu nitawaletea pipi. Ah, mimi ndio babu, sio wewe. Naomba mwende huku nyuma huku huku. Taratibu, taratibu, angalia kuna nyaya, pita taratibu. Hakuna, hakuna,
Hakuna kama wewe, hakuna, hakuna aliye kama wewe, hakuna, hakuna, hakuna,
Kwa sauti ya chini kidogo. Oh yes. Hakuna, hakuna. Inua mikono yako.
kama wewe,
Hakuna, hakuna, hakuna.
hakuna kama wewe.
Ukiwa umefunika macho yako, shusha mikono yako sasa, inamisha kichwa chako. Iko nguvu ya Mungu hapa. Mungu atakwenda kutenda mambo makubwa hapa. Unajua Mungu anaweza akaandaa mkutano huu kwa ajili yako tu. Kwa ajili yako tu. Kwa hiyo kama uko hapa unasema, mchungaji, ukweli mimi sijaokoka. Sijampa Yesu maisha yangu. Ninayo dini lakini sina Yesu. Ninakwenda kanisani lakini sijaokoka. Sijamkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nisikilize, kukuponya Yesu ni kama kufumba na kufumbua. Lakini unajua Lazaro alifufuliwa baadaye akafa. Bartimayo aliona lakini baadaye akafa. Kinachoamua jambo la muhimu kuliko yote ni maisha baada ya maisha haya. Kuna watu wengi walipona na baadaye wakaendelea na maisha yale yale. And I'm telling you, Yesu akija watajikuta wako mahali pabaya sana. Lakini wewe ukiokoka halafu Yesu akakuponya, utakuwa umeponya mwili na roho yako. Kwa hiyo ndio maana wokovu ni wito wa kwanza wa muhimu kuliko kitu kingine chochote. Inawezekana uko hapa unasema, mchungaji, Nataka kumpa Yesu maisha yangu, nataka kuokoka. Watu wote tukiwa tumefunika macho yetu, tumeinamisha vichwa vyetu. Tumebakia watu wazima hapa sasa ambao tunaelewa maelekezo mara moja. Tumefumba macho yetu, tumeinamisha vichwa vyetu. Unayesema mchungaji nataka kuokoka, nyosha mkono wa kulia namna hii. Nyosha mkono wa kulia. Asante sana binti. Nyosha wa kulia, usimwangalie mtu wa kulia wala wa kushoto. Na nimesema fumba macho. Wale ambao mmeokoka kutoka Kenya, si kutoka hapa, yani mtu akinyosha mkono nyuma yake unatakiwa uwepo wewe. Ndivyo tunavyofanya. Yani hapa yani sasa hivi tunafanya kazi wote. Nyosha mjuu namna hii. Nyosha mkono juu. Mtu akinyosha tu nyuma yake nataka mhudumu. Na huyo ni mtu ni wako na kukabidhi kuanzia sasa. Hapa bado unahitaji mtu mmoja. Hapa kuna mama amenyosha. Naomba njooni nao mbele. Wahudumu nyinyi ambao mmeokoka, haijalishi umetokea kanisa gani. Wewe ni mhudumu. Sogea mbele mpaka kwenye tuta hili la kwanza sasa. Oh my God, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Jamani, mimi nilitarajia makofi makubwa. Oh ya, watumishi wa Bwana tushuke pale tuwapokee mashujaa hawa. Watumishi wa Bwana tuwapokee mashujaa hawa. Oh my God, my God, my God, my God. Kuna vijana kina mama leo wameamua, mabinti wameamua kumwambia shetani bye bye. Wamemwambia shetani bye bye. Mimi naenda na Yesu. Hallelujah, hallelujah. Kuna binti mwingine ameongezeka hapa. Makofi yaongezeke, makofi yaongezeke. Nataka niite tena kwa mara nyingine. Uko hapa hujaokoka, hujamwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na umelisikia hili neno na umesikia hukumu ndani yako ya kwamba leo ni siku yangu kufanya maamuzi. Nyosha mkono wa kulia kule nyuma. Kama umebakia kule, nyosha mkono wa kulia. Hallelujah, hallelujah. Nasimama kinyume na roho ya kutokuamini. In the mighty name of Jesus, I release the fear of God. In the name of Jesus, I release the power. In the mighty name of Jesus. Naachilia uweza, naachilia mamlaka, naachilia nguvu. Hallelujah. Popote pale unapoisikia sauti hii, unaweza ukanyosha mkono huko uliko, halafu baadaye ukaenda kwenye lile kanisa lililo mbele yangu tu pale. Kuna watu unajua wanaokokaga wakiwa majumbani kwao. Hii sauti inafika mbali sana. Unaweza ukaja pale kanisani ukamtafuta mchungaji na mchungaji atakusaidia. Lakini ninyi leo, ninyi ni mashujaa. Mmezaliwa siku ya kwanza. Yaani niwaambieni, hizi vurugu zote tumezifanya ni kwa ajili yako. Ni kwa ajili yako. Ni kwa ajili yako binti. Ni kwa ajili yako my friend. Hawa watu wametoka Kenya kwa ajili yako wewe. Yaani Mungu amewaachia shughuli zao na kazi zao, sema nendeni Mwanza kwa ajili yako. Wewe ni mtu wa thamani sana. Rudia maneno haya ukiwa umefunika macho yako. Sema, Bwana Yesu. Naomba tuwatie moyo, turudie pamoja nao. Nimesali hii sala mara nyingi sana. Wote turudie, turudie. Tusema, Bwana Yesu, ninatubu dhambi zangu zote na makosa yangu yote. Kuanzia sasa namkataa shetani na mambo yake yote na kupokea wewe Yesu uwe Bwana na Mwokozi wangu. Asante Yesu kwa kuniokoa na kunifungua na kuniweka huru. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Tumpigie Mungu wetu makofi makubwa sana. Hallelujah. Sasa ninaomba mnisikilize maelekezo. Tutakwenda kuwaombea watu wagonjwa wenye mahitaji. Lakini unajua hawa ni muhimu sana. Na ndio maana natamani kila nyuma ya mtu aweko mtu. Hapa nahitaji kijana hapa. Kijana aliyeokoka wa hapa. Kaa nyuma yake. Hata wewe njoo kaa nyuma ya huyu. Okay. Hapa kijana. Na hapa pia nahitaji kijana. Kijana. Na hapa nahitaji binti hapa. Hapa nahitaji binti. Nyinyi mlio nyuma naomba mnyoshe mkono hivi. Yaani wewe mtu akipotea kesho usije kwenye mkutano hapa. I'm serious. Yaani hatuna, yaani tutakuwa tunatonga maji kwenye nini? Kwenye kinu. Kama atapotea tu kwa sababu ameamua mwenyewe, lakini si kwamba tumefanya uzembe. Nisikilizeni nyinyi watu wa Mungu. Unafikiri shetani anatania? Unafikiri kwamba akiokoka huyo bila kumfuatilia tu atasimama mwenyewe? Hamna.
Wapo wachache walisimama wao wenyewe. Lakini unaniona hapa kuna watu walinifuatilia my friend. Kuna watu walinitia moyo. Kwa hiyo nyinyi hao watu mnatakiwa mkae nao. Tukiomba ameanguka mapepo ni mtu wako. Ili baadaye mimi nataka nionane nao pale kanisani na maombi maalum special kwa ajili yao. Sawa sawa watu wa Mungu. Kwa hiyo ndio maana asante sana baba. Asante sana. Kama tafuta, ndio maana nilikuwa nauliza vijana size yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wamekuja wanahitaji maombi na maombezi? Muda wetu umeenda sana, lakini serikali mtuvumilie tu leo. Wangapi wanahitaji maombi na maombezi? Kaa nyuma ya hawa. Wale wanahitaji maombi na maombezi, kaa nyuma ya hawa. Kaa nyuma ya hawa wahudumu hapo. Yes. Asante sana. Kaa nyuma yao. Huku mbele wakae watumishi wa Bwana. Huku mbele kabisa wachungaji. Huku mbele wakae wachungaji waelekee kule. Wachungaji tukae huku mbele. Hakuna wakati muhimu kama wakati wa mavuno. Mimi sifurahii kuona mapepo, nafurahia kuona watu wameokoka. Jamani, amina watu wa Bwana. Amina watu wa Bwana. Kuna mikutano mingine mapepo yanalipukaga alafu mpaka yale mavuno yanavurugika. Halafu tunasema hey, tulikuwa na mkutano ulikuwa na anointing kweli. Anointing nini? Mapepo. Nani amebakia kanisani? Ah, no. Wakibakia hawa tutasema kweli tulikuwa na anointing. Jamani, amina. Amina watu wa Bwana. Wale ambao wamekuja kwa ajili ya maombezi. Hallelujah. Hallelujah. Hebu funika macho yako, sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu, leo ni siku yangu. Naomba uniponye, unifungue na kuniweka huru. Anza kumshukuru Mungu sasa. Baba, katika jina la Yesu, naachilia nguvu ya Mungu. Naachilia uwezo wa Mungu. Wale wamekuja ambao wanahitaji maombezi, watumishi wa Bwana, mnaweza mkaenda mkawawekea mikono. Hata hawa waliookoka wawekeeni mikono katika jina la Yesu. Kanisa sasa nahitaji tuombe kule nyuma mliobakia wote. Ninahitaji waombaji, sihitaji watazamaji sasa. Wakati wa praise team mtakuwa mnaimba wimbo kwa sauti ya chini kabisa kabisa ya worship. Katika jina la Yesu. Mapepo
Kuna kama wewe, hakuna,
toka. Katika jina la Yesu. Toka, mwachie binti huyo. Ndio maana nikasema nahitaji vijana. Katika jina la Yesu toka. Mwachie. Na huyo hapa anafunguliwa. Vijana, vijana changamka. Katika jina la Yesu beba. Katika jina la Yesu sogeza hii. Walete huku mbele. Toka. Toka. Mapepo, mashetani, majini. Toka. Hora mama mama mama. Saidia vijana, beba, leta huko.
hakuna,
Vijana mlioko hapa.
hakuna, hakuna kama wewe,
Katika jina la Yesu.
hakuna.
Toka. Mapepo, mashetani, majini. Toka. Bora masha, watumishi, weka mikono juu ya watu hao. Weka mikono juu yao. Katika jina la Yesu. Ukishaweka usiondoke, kaa nao hapo. Katika jina la Yesu. Toka.
Hakuna
Wale niliowakabidhi watu, mtu akianguka unaye unakuja naye huko.
hakuna, hakuna,
Mtu wako asikupotee. Baadaye nataka uniletee ofisini.
hakuna
Katika jina la Yesu. Toka. Mashetani, mapepo, nguvu za magonjwa, nguvu za udhaifu.
hakuna kama
Toka. Mwachie binti huyu. Achia maisha yake sasa. Na usirudi tena. In Jesus name.
hakuna, hakuna kama
In Jesus name. Mwachie huyu binti sasa.
hakuna,
Amefunguliwa kwa damu ya Yesu. Amen. Hebu msimamishe.
hakuna kama wewe, hakuna,
Hakuna. Kesho tungehitaji angalau katenti kama ombezi huko nyuma.
hakuna kama, hakuna kama wewe, hakuna, hakuna, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna, hakuna,
Hebu mlete binti, usimuondoshe, mlete. Njoo hapa binti. Yesu anakupenda. Yesu anakupenda. Huyu hajafunguliwa bado. In the name of Jesus. Toka!
hakuna hakuna kama wewe,
Toka! Moto! Ah! Toka!
hakuna, hakuna kama wewe, hakuna, hakuna
In the name of Jesus. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tunaachilia uwezo wa Mungu.
kama
Umefunguliwa binti.
wewe. Ndiwe kimbilio,
Sema asante Yesu.
Asante Yesu.
wewe ndiwe jemedari,
Asante Yesu. Asante.
Huyo binti amefunguliwa hapa. Tunaweza tukampigia Mungu wetu makofi.
Hakuna, hakuna,
Kuanzia sasa nguvu zote za uchawi
kama wewe.
hazina mamlaka juu ya binti huyo. In the name of Jesus. Mkikaa naye huyu na kusikiza story yake, iko story kubwa ya uchawi hapa.
Wewe.
Kaa na huyu binti, kuna story kubwa ya uchawi hapa. I feel in the spirit. In the name of Jesus. Hebu inua mikono yako, watu wote sema asante Yesu. Asante Yesu. Tumpigie Mungu wetu makofi ya shukurani. Hebu piga pambio moja kali la sifa. Pambio la kali la sifa. Pambio.
Hallelujah, hallelujah. Unaweza Bwana wa mabwana.
Unaweza, unaweza Bwana wa mabwana, unaweza,
Naomba wale waliookoka na watu wao, chukua vitu vyao. Naomba tukutane pale juu.
Unaweza Bwana wa mabwana.
Nyinyi mliookoka, nataka niwaombee pale kanisani.
unaweza, unaweza Bwana wa mabwana,
Niliwakabidhi watu. Kuna watu niliwakabidhi watu. Sihitaji uchukue namba yake ya simu. Nataka uje naye pale. Come on, come on. Listen to me.
Sitanyamaza kusifu jina lako.
Usichukue namba ya simu, beba. Hatuna
sitanyamaza, sitanyamaza kusifu jina lako, sitanyamaza.
kwenda naye. Sogea tafadhali.
Unaweza Bwana wa mabwana.
Unaweza.
Unaweza, unaweza Bwana wa mabwana, unaweza,
Imba unaweza Bwana wa mabwana.
unaweza, unaweza Bwana wa mabwana, unaweza.
Sitanyamaza kusifu jina lako.
Sitanyamaza, sitanyamaza kusifu jina lako, sitanyamaza,
Sitanyamaza kusifu jina lako.
sitanyamaza, sitanyamaza kusifu jina lako,